Hizi dalili 10 ambazo nimezitamka. Dalili ya kwanza nimesema ni mtu anayependa usingizi. Dalili ya pili, rafiki wa mtu muovu. Mtu mvivu, rafiki wa mtu mvivu. Dalili ya tatu, afanyaye kazi kwa mkono mlegevu. Dalili ya nne ni mtu mtegemezi ambaye anategea kazi, lakini mtu mnyimi hata kwa nafsi yake, mchoyo, anahisi akitoa anakuwa amepunguza mafanikio yake. Lakini pia na dalili ya tano nimesema, dalili ya tano ni mnyimi hata kwa nafsi yake. Dalili ya sita mchoyo. Dalili ya saba ni mtu mwenye wivu asiyependa maendeleo ya mtu mwingine. Na dalili ya nane ni mtu mwenye tabia ya ulopokaji, mlopokaji, asiyekuwa na siri. Utajiri ni siri. Anajikuta akipanga mpango wake mdogo tu ameshautangaza mpaka mtaa wa 12 wanajua. Ujue umaskini wewe ni halali yako, kwa sababu kila mpango na upanga ukiutangaza, wapo wanaotafuta mipango ili waweze kutoka katika kimaisha yao. Sasa dalili ya tisa ni mtu anayeamini mafanikio kwa kutumia nguvu za giza. Mtu anayeamini mafanikio kwamba waliofanikiwa wote wamepitia nguvu za giza, kana kwamba Mungu hawezi kumtajirisha mtu. Sikia, Biblia imetuweka wazi, maandiko matakatifu yamefundisha kwa wazi kabisa kwamba utajiri na heshima na vyote vidumuvyo hapa ulimwenguni ni mali ya Bwana. Na sisi tuliookolewa, katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza ukisoma, wote waliompokea Kristo wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Sasa inakuwa ni nadra sana kwa mtu ambaye ni mtoto wa Mungu alafu aishi kimaskini, alafu niambie kana kwamba huyu mtu ana njia nafuu au ana halali ya kwenda mbinguni. Kwa mtu wa namna hii ujue kabisa mbinguni kutokwenda ni halali yake. Na mwisho kabisa, ambaye namba 10 nimesema mtu asiye mwaminifu hawezi kumiliki utajiri. Kuna huruka, mienendo na tabia za maskini. Huruka, natamani niziseme huruka 10. Huruka 10, mienendo na tabia za maskini. Maskini hana rafiki wa kudumu. Leo ataanzisha urafiki, lakini kesho utamkuta yule rafiki alikuwa naye jana sio rafiki wa leo. Maskini hanaga moyo wa shukrani. Utamtendea leo, atakwambia asante sana, nashukuru, lakini kesho ukimnyima, rafiki yangu, ule urafiki wako umekufa. Umekufa. Lakini pia maskini hanaga amani na watu. Yaani yeye anaona kana kwamba kila kitu anachokifanya anaonewa. Hali ya maisha yake anaonewa. Jinsi anavyoishi na watu wengine anahisi kuonewa. Kwa hiyo hana amani na watu maskini. Maskini. Huka nyingine ya nne, maskini anakaa na manunguniko mengi moyoni. Ni mtu aliyejaa manunguniko, mtu asiyekuwa na amani ya utulivu moyoni mwake. Moyoni mwake anakaa ananungunika nungunika. Maskini. Tano, maskini amekwisha kujikatia tamaa. Maskini amekwisha kujikatia tamaa. Hana tumaini la kesho kabisa. Akiangalia maisha yake amelizika na kupata ugali dagaa. Akipata leo akala, wala hata usimsumbue. Usimpotezee muda. Yaani yeye ana furaha tu kwa sababu amepata zake chakula chake cha siku. Hana kujiwekea akiba. Maskini hawekagi akiba. Maskini hawekagi akiba. Ukimuuliza una akiba shilingi ngapi, anakwambia mimi sina pesa. Mimi maskini sina kitu. Na maandiko yamesema asiye na kitu atanyang'anywa hata kile alichodhani anacho. Atanyang'anywa hata kile alichodhani anacho. Yeah. Namba 6. Anachukiwa hata na jirani yake. Yaani maskini Hana jirani mwema. Maskini anachukiwa hata na jirani yake. Shida ni nini? Kila siku asubuhi anapanga kwenda kuopoa moto. Nisaidie moto, nisaidie mkaa kidogo, naomba chumvi. Sasa inakuwa ni kero kwa jirani. Maskini anachukiwa hata na jirani yake. Maneno haya ameyasema mtumishi wa Mungu Nabii Suleimani, kama maskini anachukiwa hata na jirani yake. Maskini. Lakini pia namba 7, maskini hana tumaini la kupata chochote kesho. Moyo wake hafikirii kana kwamba anaweza kumiliki utajiri. Anaamini kwamba Mungu aliumba wengine kuwa matajiri na wengine kuwa maskini. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Kuna umaskini wa kuzaliwa. Yaani huyu mtu amelisi umaskini. Babu alikuwa maskini, baba ni masikini, mtoto amezaliwa maskini, amekulia kwenye hali ya umaskini na amelizika nayo. Hana jitihada ya kutamani kutoka kwenye umaskini, amelizika kabisa. Huu umaskini wa kurithi. Na kama upo umaskini wa kurithi, basi upo na utajiri wa kurithi. Kuna watu ambao wamerithi utajiri hawajui dhuruba yote ya umaskini, hajui kabisa. Amezaliwa katika hali ya utajiri na wala hajawahi kuhisi kana anaweza kupungukiwa. Yeah. Lakini maskini ana kiburi. Maskini ana kiburi. Kuna kausemi anasema Waswahili, au kausemi kama maskini. Watu maskini anasema mimi ni maskini jeuri bwana. Mimi siwezi kunyanyaswa na mtu akanisumbua sumbua akanifanya mimi niwe mtumwa wake. Hapana, mimi maskini jeuri. Sasa mimi naweza nikasema utakula jeuri yako. Kwa sababu kama ni jeuri uhakikishe unajitosheleza kwa kila kitu. Labda ungeniambia matajiri ndio wao majeuri, kwa sababu akiangalia kila kitu ndani kipo. Sasa wewe unataka kujivuna na umaskini. Yaani huna kitu alafu unataka kujivunia ile hali yako ya umaskini. Ni bora ungeshuka. Rafiki yangu, umaskini hauna rafiki, kumbuka. Hata huyo aliyekuwa anataka kukusaidia anaweza akakukimbia kabisa. Mwisho kabisa namba 10 nasema mawazo ya maskini hayajui fursa. Yaani maskini hawazi kutafuta fursa. Hana mawazo ya fursa. Ukimwambia bwana kuna kulima, tukilima shamba tunaweza tukavuna, tukivuna tukapata utajiri, maskini akwambia nililima sana, nililima sana, kwa hiyo huwezi ukanisumbua, nimelima sana. Wangapi ni wakulima lakini sio matajiri? Maskini ukimwambia unatakiwa ukafanye shughuli fulani, ameshakata tamaa, hana mawazo ya kuchangamkia fursa. Hizo ni huruka za mtu maskini.
Nifute jasho. Nifute jasho.
Ningependa kuzungumzia matabaka ya maskini. Kuna maskini wa aina nyingi. Nimetangulia kusema kuna maskini wa kurithi. Kuna watu wengine wanaweza kufikiri umaskini haurithiwi. Kuna umaskini wa kurithi na kuna utajiri wa kurithi pia. Lakini pia kuna umaskini wa kujitakia. Na huu umaskini wa kujitakia, kuna maandiko yanasema katika kitabu cha Luka kwamba ni vigumu tajiri kuingia mbinguni.